Na mwenzangu Halima Nyanza ambaye yupo katika baadhi ya vituo maalum vinavyoendesha upigaji kura wa mapema kabla ya kufuatiwa na upigaji kura kwa wananchi wote hapo kesho Oktoba 28. Halima, habari za asubuhi, habari za Zanzibar?
Nzuri Skora, hapa nilipo kumekucha salama, tunamshukuru Mungu.
Sawa, labda tuweze kufahamu kwa eneo lipi hasa na pilikapilika ziko namna gani katika maandalizi ya kuanza kwa kura hii ya mapema?
Skola, hapa nipo katika kituo cha upigaji kura cha kura za mapema kilichopo katika skuli ya Vikokotoni, karibu kabisa na soko maarufu la Darajani, wengi wanalifahamu hilo, ambapo kwa sasa bado wasimamizi wa eneo hili wanaweka mambo sawa. Kumbuka tu kwamba kama ulivyosema, zoezi linaanza saa 1, kwa hiyo sasa bado ni mapema kidogo, na kila kitu kinaandaliwa kuwa sawa ili ikifika saa 1 watu waanze kupiga kura. Na kumbuka tu kwamba leo wanaopiga kura ni wachache.
Ni nini hasa kinachoendelea kwa sasa hapo ulipo, ama tayari kila kitu kiko sawa, wakisubiri saa 1 waanze watu kuingia?
Wasimamizi tayari wapo, wanasubiri muda ufike. Kwa hapa napoona wanaweka tu mambo sawa.
Labda utaratibu sasa utakuwa vipi Halima, kwa mtu ambaye hafahamu na kwa namna ambavyo umefuatilia hapo Zanzibar?
Naam. Kwa ujumla kura hii ni ya mapema na ni kura ya kwanza kabisa kufanyika hapa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na kama tunavyoona wengi wanataka kujua hii kura inaendeshwa vipi. Kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, kura hii ya mapema itawarahisishia watendaji wengi, ambapo kesho Oktoba 28 watakuwa na majukumu ya kuhudumia wapiga kura ili kuweza kufanikisha tukio hilo la kesho la kupiga kura. Na kutokana na kwamba na wao wakati mwingine wanajikuta pia wanakosa nafasi ama ya haki yao ya kupiga kura, ndio maana wameamua kurahisishiwa kupewa siku ya hali. Skola, hilo jambo ni kweli, ukizingatia hata kama mimi ni mmojawapo pia ambapo nitakosa pengine haki yangu ya kupiga kura kwa vile niko natekeleza majukumu ya kazi.
Majukumu yako.
Na mimi pengine katika jimbo langu mgombea wangu labda wa ubunge ama wa urais yule ambaye nilitaka kumchagua naye pia atakosa kura yangu. Lakini mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, ZEC Hamid Mahmud, ametaja watu ambao watakaohusika na kupiga kura hii ya mapema.
No.
Wapiga kura watakaohusika na upigaji kura mapema ni kama ifuatavyo: Kwanza, wasimamizi wa uchaguzi; pili, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura, askari polisi, wajumbe wa tume, watendaji wa tume; na sita, wapiga kura watakaohusika na ulinzi na usalama siku ya uchaguzi, yaani siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Tunasisitiza wananchi hawatakiwi kwenda vituoni kwa kupiga kura isipokuwa kwa wale tu ambao orodha yao imewekwa vituoni kwa ajili ya kupiga kura ya mapema.
Mwenyekiti huyo wa Tume ya Taifa Uchaguzi visiwani Zanzibar ZEC. Lakini Halima, swali ambalo mtu ambaye anaweza kajiuliza kwa kura hii ya mapema kwa visiwani Zanzibar kwa mara ya kwanza, vituo vyote vya kupiga kura vitakuwa wazi ama kuna vituo kadhaa ambavyo vimetengwa kwa ajili hiyo?
Hapana, vituo vyote havitafunguliwa kutokana na kwamba ni kwamba wale tu walioorodheshwa kupiga kura hii ya mapema ndio watakaopiga kura, na wengine wale wote kabisa wa Zanzibari wote kwa ujumla wanatarajiwa kupiga kura kesho Oktoba 28, kama anavyofafanua tena mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ZEC.
Naomba ifahamike kuwa katika kila eneo la kupiga kura, yani polling center, kutakuwa na kituo kimoja tu kitachopangwa kwa ajili ya kupiga kura ya mapema, kwamba vituo vingine katika eneo la kupiga kura vitafungwa na watendaji wa uchaguzi hawatakuwepo. Pia vituo hivyo havitakuwa na masanduku ya kupiga kura wala kura zenyewe. Kura zitakuwa kwa idadi maalum kuwatosheleza wapiga kura waliopangwa kupiga kura mapema tu.
Ufafanuzi huo kuhusiana na kura hiyo ya mapema na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Lakini Halima, kuna yoyote tunaweza kuzungumza naye hapo karibu? Tunajua bado ni mapema, ila pengine kuna watu ambao tayari wamefika, ikiwemo ni wasimamizi, waangalizi.
Kwa hapa bado ni
Halima? Naam, tunaomba radhi msikilizaji, naona kidogo kumetokea mushkeli ya masuala ya kimtandao, lakini mwangalizi wangu ananiambia hapo baadaye tutarejea tena kwake Halima Nyanza kwa ajili ya kuendelea kufahamu zaidi kile ambacho kinaendelea huko visiwani Zanzibar. Kumbuka nimekuambia msikilizaji, ni makala maalum ya kuangazia uchaguzi nchini Tanzania, na hii leo basi tukianzia visiwani Zanzibar ambapo kutakuwa na zoezi la upigaji kura wa mapema kwa makundi maalum ambayo kesho yatakuwa na Shughuli za kushughulikia wapiga kura. Hivyo basi tume hiyo imeweza kuamua hii leo iwe ni siku maalum kwa ajili ya wao kuweza kupiga kura, na naambiwa tayari Halima Nyanza ameweza kurejea katika laini zetu. Pengine Halima, kuna yoyote hapo karibu tunaweza kuzungumza naye tafadhali?
Msimamizi katika jitambulisha mwenyewe.
Kwa jina naitwa Salmini Almudini, ni msimamizi msaidizi katika kituo cha Vikokotoni.
Muhidini, tuambie mambo yanaenda vipi hapo? Tunajua bado ni mapema, lakini mambo yakoje?
Hadi sasa hivi tayari kituo kishaandaliwa kwa ajili ya ufunguzi wa saa 1 kamili itapofika, ili wananchi waweze kupiga kura kwa wale tu ambao wameteuliwa kupiga kura siku ya tarehe 27 kama mwenyekiti wa tume alivyoeleza.
Na kila kitu kiko sawa hapo kwa ajili ya zoezi hilo, sivyo?
Kila kitu kiko sawa hadi sasa hivi.
Na katika eneo lako hilo la skuli ya Kikokoteni unategemea wapiga kura wangapi?
Kwa siku ambayo tarehe 27 leo watapiga kura zaidi ya watu 400 hapo.
Na unafikiri wakifika wapiga kura wote hapo mpaka saa 2 utafunga kituo ama utasubiri sasa mpaka saa 10 jioni kama inavyoelekeza ama ulivyo muda uliopangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi?
Muda wa tume ya uchaguzi upo vile vile hadi saa 10 ndio kituo kinaweza kufungwa,
Na hata baada ya wote kuweza kukamilisha kupiga kura.
Ndio.
Nikushukuru sana. Ndio.
Asante.
Haya, asante na nikutakie kila la heri. Ni moja kati ya msimamizi huyo, msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Lakini acha nimalize na mwenzangu Halima Nyanza, pengine hali ya usalama kwa ujumla iko vipi hapo visiwani Zanzibar?
Skola, katika eneo ambalo nipo hapa hali iko salama tu, ulinzi uko kawaida, unasubiri zoezi lianze kwa sehemu ambayo nipo, eneo la Vikokotoni.
Sawa sawa, basi Halima, shukrani sana. Ni mwenzangu Halima Nyanza huyo kutoka visiwani Zanzibar, ambapo amekita kambi huko kufuatilia uchaguzi kule Zanzibar, ambapo hii leo kumeanza kura ya mapema, na tutaendelea tena kukufahamisha zaidi msikilizaji kile ambacho kinaendelea huko. Na wakati hayo basi Zanzibar yakianza kwa kupiga kura ya mapema hii leo, upande wa pili wa muungano wa Tanzania leo ndio mwisho wa shughuli za kampeni kwa wagombea wa vyama mbalimbali. Jumla ya wagombea urais 15 wanawania kiti cha urais wa taifa hilo, akiwemo rais wa sasa John Magufuli anayewania muhula wa pili wa urais. Mwandishi wetu Egan Sala amekuwa akifuatilia shughuli za kampeni, na sasa moja kwa moja kutoka mji wa kibiashara wa Dar es Salaam Tanzania, naungana na Egan Sala. Egan, kama unanisikia, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi ni njema kabisa Skola, tunamshukuru Mungu, imekuwa ni siku nzuri.
Naam. Kawaida siku ya mwisho ya kufunga kampeni, vyama vinaandaa kampeni za kishindo. Umefuatilia mwaka huu haliko vipi?
Siwezi nikasema kuna utofauti na miaka mingine kwa sababu zimekuwa ni siku takriban 60 hivi za heka heka, kivumbi na jasho likiwatoka wagombea kunadi ilani za vyama vyao huku na kule, kona zote za taifa hili kubwa la Tanzania, ambapo kwa mfano mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM yeye alitokea mikoa ya Manyara jana na kuingia Dodoma na mkutano wake wa mwisho aliufanyia maeneo ya Dodoma mjini. Lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, taarifa nilizonazo ni kwamba wao leo wao watakuwa na mkutano wao wa mwisho hapa jijini Dar es Salaam, ukiachilia mbali wagombea wengine wa vyama vingine, kwa mfano CUF pamoja na vyama vingine ambavyo vyote vinawagombea kwenye kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi kwenye nafasi ya urais.
Tuliona mwaka 2015 kuna wafuasi wa vyama walikuwa wakisafiri kabisa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa minajili tu ya kufuata ufungaji wa kampeni. Hili mwaka huu umeliona?
Siwezi nikasema kuna utofauti na miaka mingine kwa sababu kampeni zimekuwa na kawaida hiyo, lakini wafuasi wa siasa wana mapenzi ya namna yake. Kwa hiyo si ajabu kwa watu kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, ili mradi kwenda kusikia ama kusikiliza kile ambacho mgombea wa kwao ama mgombea mtu anayemwamini atasema. Kwa hiyo limekuwa si jambo la kawaida, watu wanataka kuwa sehemu ya historia fulani, sehemu ya tukio fulani. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwepo sana kwa vyama vyote vya kisiasa, watu wakisafiri mkoa mmoja kwenda mwingine kwenda kuwafuata ama kuifuata mikutano hii ya kampeni, lakini pia kuwaona, kuwasikia wagombea, ikiwa ni zoezi muhimu tu kuelekea hiyo siku ya kesho.
Naam, shukran sana ni mwenza zote siasa kuelekea katika uchaguzi mkuu ambapo utafanyika kesho Oktoba 28. Ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, matangazo yanakujia moja kwa moja, na msikilizaji umeandika maoni yako kama alivyofanya Dickson Waitu Waitu kutoka Tumaini Family, Bukoba, Tanzania. Anasema anawatakia uchaguzi mwema wa Tanzania. Anasema cha msingi tudumishe amani. Huu ndio wakati sasa wa kuchambua pumba pamoja na mchele. Matangazo haya ni Amka na BBC maalum kabisa kwa ajili ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania, na miongoni mwa wale ambao tunaangazia asubuhi ya leo, zoezi la upigaji kura visiwani Zanzibar linaanza asubuhi hii kwa kura ya mapema inayowahusisha makundi maalum ya wapiga kura. Kampeni za uchaguzi mkuu Tanzania zinahitimishwa leo na zaidi ya Watanzania milioni 29 kupiga kura hapo kesho, lakini wapo ambao wanapiga kura kwa mara ya kwanza na utasikia wakieleza shauku yao. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza makala maalum inayoangazia uchaguzi wa Tanzania, msikilizaji, na ni tayari saa 12 na dakika 16 Afrika ya Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Mimi ni Skola Kisanga. Tanzania inafanya uchaguzi wake mkuu hapo kesho Oktoba 28, ingawa Zanzibar yenyewe imeanza hii leo kwa kura ya mapema na baadhi ya makundi maalum ama watumishi wanaoendesha na kusimamia uchaguzi. Kwa upande wa uchaguzi mkuu, maandalizi yako vipi? Je, Watanzania wako tayari kwa kupiga kura? Na sasa naungana basi na mwandishi wetu Abubakari Famau akiwa jijini Dodoma. Famau, umedodosa na kupata picha maandalizi ya uchaguzi wa Tanzania yanavyoendelea?
Naam, bila shaka Skola, kikubwa kwanza ni kwamba tume yenyewe imesema kwamba maandalizi yote yamekamilika na iko tayari kwa zoezi la kesho. Lakini mbali na hivyo ni kwamba ukipita mitaani unaona yale maandalizi yale ya maafisa wa uchaguzi wakianza maandalizi, lakini tunategemea leo kikubwa ni kwamba tutaona vile vile vifaa vikianza kupelekwa katika vituo mbalimbali vya kupiga kura.
Mbali na upande huo wa maandalizi kutoka tume, umezungumza na baadhi ya Watanzania. Je, wako tayari kwa maamuzi yao hapo kesho?
Naam, bila shaka wanaona kwamba hii ni fursa muhimu sana na inakuja baada ya kila miaka mitano kwa ajili ya kuchagua viongozi wao mbalimbali, na hivi ndivyo ambavyo walizungumza.
Kwa kweli mimi niko tayari kwa uchaguzi wa kesho kwa sababu nimeshajiandikisha kwenye daftari na nimeshahakikisha jina langu kwenye daftari la wapiga kura, na naamini kesho nitakuwa tayari kwenda kupiga kura.
Kwa sasa nipo tayari kupiga kura kesho na nimeshasikiliza pande zote za sera za wagombea urais, wabunge, madiwani. Kwa hiyo nimeweza kujua nani anafaa na nani anastahili apate kura yangu.
Maoni hayo ya baadhi ya wapiga kura. Lakini hamasa unaiona ya wapiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu, Famau?
Hamasa ipo. Tukumbuke tu kwamba kwanza kesho itakuwa ni siku ya mapumziko, kwa maana hiyo imetengwa rasmi kwa ajili ya kupiga kura. Lakini kwa watu ambao wapo Dodoma, idadi kubwa sana ni watu ambao walikuja kutokana na uhamisho ambao waliupata, na vituo vyao vya kupiga kura ni maeneo mbalimbali. Kwa maana hiyo tunaona wengine wameanza safari kuelekea maeneo kama Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini taasisi nyingine pia zimetoa ruhusa kuanzia leo ili kuwawezesha waweze kusafiri leo na wafike huko wapige kura na waweze kurudi kwa wakati. Kwa maana hiyo hamasa ipo.
Ni Nikushukuru sana Abubakar Famau kutoka hapo Dodoma. Pengine utaendelea kufuatilia yanayoendelea na kutujuza zaidi na zaidi. Ni mwandishi wetu huyu Abubakar Famau kutoka Dodoma, nikizungumza naye kuhusiana na maandalizi yalivyo kwa uchaguzi mkuu hapo kesho kwa Tanzania bara na kule Zanzibar. Tulizungumza na Halima Nyanza ambapo tayari hii leo kumeweza kuanza kura ya mapema. Lakini tukiachana na hayo ni kwamba tukisalia kwenye taarifa za uchaguzi mkuu Tanzania, zaidi ya wapiga kura milioni 29 wanatarajiwa kupiga kura katika uchaguzi huo unaohusisha rais, wa bunge na madiwani. Miongoni mwa wapiga kura hao wapo wanaopiga kura kwa mara ya kwanza kabisa. Mwandishi wetu Julian Kikowe amekutana nao baadhi na alituandalia taarifa hii.
Nipo eneo la Makumbusho Stendi, maeneo ya kati ya jiji la Dar es Salaam, ambapo nchi ya Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi mkuu mnamo tarehe 28 Oktoba. Nimekutana na kundi la vijana ambao nataka kuzungumza nao. Unajisikiaje kuwa mpiga kura kwa mara ya kwanza?
Najisikia furaha kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kupiga kura. Yaani natamani hiyo tarehe 28 Jumatano ifike mapema, niwahi eneo la tukio. Viongozi wetu wanatuhamasisha ni vitu moto moto.
Matarajio yako ni yapi katika uchaguzi huu wa mwaka huu?
Uchaguzi huu kwanza unavyoonekana uko fair. Demokrasia ipo, kila chama kimeweka wakala wake ili kuhakikisha kura zinasimamiwa kihalali.
Unadhani kuna umuhimu wa wewe kupiga kura?
Ni haki yangu na ni wajibu wangu kupiga kura, sababu mimi ni Mtanzania ambao nimefikisha miaka 18. Kwa sababu nimepata kichinjio, upo umuhimu wa kupiga kura nimchague kiongozi aliye sahihi.
Lakini wapo wananchi ambao katika chaguzi zilizopita walikuwa na sifa za kupiga kura, hata hivyo hawakushiriki. Ni nini kimewasukuma kutaka kushiriki kupiga kura safari hii?
Safari nimesukumwa kwenda kupiga kura kwa sababu sera za wagombea zimenifurahisha, kwa sababu mwanzo sera zao naona kama sizielewi, sasa hivi nimezivutia na tarehe 28 nimo, tuombe uzima.
Ni taarifa yake Julian Kikoe. Na sasa naambiwa tunarejea tena kwa mwandishi wetu Halima Nyanza ambaye yuko kule visiwani Zanzibar, nikiambiwa ameweza kuhama kutoka kituo alichokuwepo na kwenda katika kituo kingine. Pengine Halima, uweze kutufahamisha umetoka skuli ya Kikokotoni na sasa uko katika kituo kipi hasa?
Subiri kidogo.
Halima?
Naam, Skola. Bado nipo katika maeneo ya Darajani hapa visiwani. Nakumbuka kwamba hapa Darajani ni soko kubwa visiwani Zanzibar, na niko na baadhi ya wafanyabiashara watazungumza na wewe Skola, wako tayari.
Habari za asubuhi, na nazungumza na nani?
Nzuri tu, salama.
Karibu matangazo ya Amka na BBC hapa. Umejiandaa kiasi gani katika upigaji kura wa kesho?
Kwa kweli tumejiandaa katika hali ya utulivu. Ni kuwa sisi tuko hapa Darajani, ni wafanya biashara wa Darajani. Kwa kweli hayo yaliokuwa yamezungumzwa kwamba tuende labda katika mambo ambayo yamehusika na uchaguzi na nini, wakati serikali maeneo yetu hapa ni kwamba yanaendelea salama.
Na mmejiandaa tu vizuri kabisa.
Hali iko shwari, tumejiandaa vizuri.
Naam.
Tunachotaka wafanya biashara tusaidie tu misaada.
Haya, asante, shukran sana.
Kwa leo Hali ambayo ya ushwari na amani.
Asante. Haya, asante sana. Ni moja kati ya mpiga kura huyo kama alivyozungumza na mwenzangu Halima Nyanza. Pengine Halima aweze kutuambia sasa anaelekea wapi kutoka hapo eneo la Darajani. Halima.
Naam, Skola, hapa nilipo sasa naelekea katika vituo vingine vya upigaji kura kuona hali ikoje, ukizingatia muda wa saa 1 unakaribia kwa watu wapiga kura husika wale kujitokeza vituoni.
Na vipi kuhusiana na shughuli za kawaida, watu, masoko, biashara zinaendelea kama kawaida? Na pia leo na kesho Zanzibar tutaendelea kufanya kazi. Tumeona Tanzania bara kesho ni siku ya mapumziko. Halima.
Kawaida pia siku ya upigaji kura itakuwa ni siku ya mapumziko, lakini kwa leo kwa wafanyabiashara ambao wanahitaji kufanya.